Nasoma Mithali 28 mstari wa 16. Mithali 28 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Mkuu aliyepungukiwa na akili. Alimadamu unafanya kazi sawa sawa, unafanya kazi vizuri katika ofisi yako, popote unapoitwa mkuu, yaani popote ambapo wewe uko juu ya watu, popote, iwe kuanzia ngazi ya familia, iwe kuanzia ngazi ya barozi, iwe kuanzia ngazi ya nini, yani kokote mpaka juu kabisa, hata uitwe mfalme kule juu. Anasema kwamba hiyo 16 kwamba mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, yaani sio kidogo, huwaonea watu sana. Na kama watu wanalia, ujue unaonea watu sana. Lakini mkuu aliye na akili anasema huchukia kutamani, hana tamaa ya fedha. Akiona kuna fedha yoyote, kwanza yeye ndo hujitoa sana kuliko hata watu wake kutoa. Yeye ndo huwa wa kwanza kabisa, hata kamshahara kake kukavunja kuwapelekea hata watu wengine. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Unajua ni naionyeshaga hii bustani makusudi sana, twende nao kumtumisha. Naionyesha hii bustani makusudi sana kwa sababu mkuu aliyepungukiwa na akili, mimi hapa ni kama ni mkubwa kidogo. Yaani ni kama ni mkubwa kidogo. Nimetaka niwe na akili kwa sababu gani? Mimi ndo nalima hivi vitu ili niweze kusaidia watu. Kwa hiyo uone, yani popote ulipo mkuu, hata ngazi ya familia. Yaani mimi sio mkuu, yani hata ngazi tu ya familia bado ni mkuu. Hata ukiwa ngazi ya familia bado utaitwa ni mkuu. Kwa hiyo naposema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Popote pale ulipo, ngazi ya familia, ngazi ya nini, wewe ni mkuu. Jiangalie, je, haujapungukiwa na akili? Kwa sababu unapoonea familia yako, unapoonea watu wako, popote ulipo mkuu, basi jiulize swali hili, je, uwaonei watu wako? Unajua anasema Biblia inasema bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Yule asiye na tamaa ya kitu chochote ataongeza siku zake. Lakini ukijiuliza, ukiangalia hata kwenye familia, kuanzia kwenye familia mpaka uongozi, hata uwe mfalme kule juu. Yaani ukianzia tu hicho mbunge, hicho waziri, hicho rais, hicho nani, hicho, yaani kote kote vurugu zote hizo. Ukiangalia unakuta kila mtu ana tamaa na fedha. Na unakuta unaificha pesa mpaka mke wako kuiona ni shida. Yaani tamaa imekujaa mpaka kichwani, unataka sijui uzifanyie nini hizo fedha. Anasema achukiaye kutamani ataongeza siku, lakini mkuu aliyepungukiwa na akili huonea watu sana, sio kidogo. Hatoi unafuu kwa watu, haanzishi kitu ambacho kitakuwa na unafuu kwa watu. Yeye huonea watu sana. Nimeanzisha hii bustani makusudi kabisa ili angalau watu wapate unafuu, sio naziuza hizi mboga, siziuzi hizi mboga. Watumishi wa Mungu hawa tunaoishi nao wakitoka huko mtaani wamepigwa na hiki na kile, hawajauza chochote. Unaambia bwana, katizeni kule mkachume kamboga kidogo, angalau mrosti rosti. Kwa mimi naumia kwa ajili ya watu wengine, ama sisi tunaumia kwa ajili ya watu wengine. Sasa wewe mkuu aliye na akili, aliyepungukiwa na akili huonea watu sana sana. Akaona na kamparachichi pale kamestawi vizuri kabisa. Mkuu aliyepungukiwa na akili huonea watu sana. Hapa msije mkasema nimepanda migagi au nini, ni mahindi tu yamejiotea. Kwa sababu yakiona kuna mahali fulani pana neema, basi nayo mahindi huja kwa kiburi sana. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Biblia inazungumza, sio mimi nayesema. Yaani Biblia hii kiboko. Mithali 28:16. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Usiwe na tamaa popote pale ulipo, usiwe na tamaa. Tamaa ndo zinazokufanya uwaonee watu huku chini. Kwa Kwa sababu ya ile kacheo kako uliko nako utaki utoke, unampendezesha wa juu tu ili angalau ubaki kwenye nafasi hiyo hiyo kwa sababu ya tamaa. Mkuu aliyepungukiwa na akili husaidia walioko juu tu, haangalii watu chini wanaumia kwa namna gani, ama hatafuti kusovu kwamba hawa watu wa chini tuwasaidiaje ili nao waonekane wako katika dunia yao ama waonekane wako katika nchi yao. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Ninataka nirahisishe maisha kwa watu mbalimbali. Ukiona bustani hizi unaangalia kabisa, unaona kama ni viazi umepanda vimestawi vizuri kabisa, kama ni mabiringanya hapa yamestawi vizuri kabisa, kama ni nyanya chungu zimestawi vizuri kabisa. Nachoongelea nini? Naongelea kwamba mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana sana sana, yaani huwakera watu sana, hatafuti unafuu wa maisha ya watu wake. Yeye anachokiangalia huangalia tu namna gani ataishi yeye na familia yake. Kama ni kiongozi mahali popote, basi yani muangalie, yani nisije nikapoteza hii nafasi, yani nijitahidi sana, yani nikaseme uongo hata kwa mkubwa wangu ili nipandishe cheo, wakati unajiharibia mwenyewe. Achukiaye kutamani. Kutamani, unaweza kutamani cheo, unaweza kutamani mwanamke wa watu, unaweza kutamani binti wa watu, unaweza kutamani fedha, unaweza kutamani hichi. Kwa tamaa zinaponza sana watu, hata kama una umri umezeeka, lakini hizo tamaa ulizonazo hazijakuacha salama mpaka leo, ingawaje unaonekana ni mkuu kabisa, uko vizuri, lakini hazijakuacha bado. Unalia na wewe moyoni, unalia tena tena, wewe ndo siku yako ni mbaya kuliko angalau hata ya sisi ambao tunashindwa kula kwa siku, kuliko wewe ambaye unakula kila siku kitimoto na nyama, lakini bado unaumia sana moyo. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana sana. Nimesema kila mtu angetafuta namna ya kurahisisha maisha ili watu waangalie namna gani wataishi vizuri, ingesaidia sana. Lakini kwa sababu kila mtu anatafuta namna gani ataponya maisha yake, hata mimi nilikuwa hivyo, lakini kwa sababu ya elimu ya kiongozi wangu nimejikuta tu na uwezo wa kutafuta kitu ambacho nitaweza kumsaidia mtu mwingine. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, yaani tena sio kidogo, anawakalia watu hata kama wanalia hawasikii kitu chochote. Yaani anaweza kakanyaga hapo, unaweza ukawa unajitikisa wewe naumia, unaweza ukawa unapiga, lakini kwa sababu tamaa imemtawala hawezi kujua kama kuna kitu kinampiga hapa. Yeye anajiona niko sahihi sana kwenye nafasi yangu hii. Mkuu aliyepungukiwa na akili hutawala watu sana ama huonea watu sana, bali yeye achukiaye kutamani ataongezewa siku. Nisiwe na maneno mengi sana, nafikiri hiyo umeipata vizuri. Amen.